Kwa sasa tuko katika barabara ya Moi Road jijini Nakuru na tumekuja kuangazia masuala ya maandamano, yakiwa ni yale maandamano ya NaneNane. Tuuliza wakazi wa hapa, mbona watu wanatokea na kwa nini watokee? Wengine wakuja wakisema tunataka kuandaliwa ama tunataka kutawaliwa na serikali ya masafara, wakisema watambui ile neno hasla kwa sasa.
Mimi nasema katika nchi yetu ya Kenya hii NaneNane wajitokeze kwa wingi, kwa sababu Mheshimiwa Ruto alituambia atatusaidia. NaneNane vijana wang'ang'ane mpaka wapate hii uongozi. Hii uongozi inatoka katika Biblia, sio yeye na sio sisi. Na wakitokeza mahali penye imefika sasa, hata sisi kama watoto wetu hawatapatiwa hiyo opportunity, itakuwa ni Mheshimiwa Rais atupe nafasi.
Hawa wafaa watoke, wasio watu wazuri. Kama Amolo Odinga amesema ako pande ya watu wa maandamano, kumbe hayuko pande ya watu wa maandamano. Sasa masa tutatoa Ruto mpaka tutamtoa. Mpaka Susan Kihika na TM tutawatoa wote, tuweke safara mmoja kwa kiti.
Na promise walimu kuimplement CBA since last year, mpaka saa hizi anaambia Treasury wasiwapee walimu increment na watu wengine. So kama hatatimiza ajue kwanza hii kutakuwa na 9-9 tena hata before next year. So simba akinyeshewa usiwazi ufikiria pengine ni paka. Nakuru ndio kubaya kabisa. Nakuru ndio watu wameathiriwa kabisa. Hapa sisi hawa vijana wanaona ni handful tu. Hapa tukiamua tutatembea kila area, na sababu iko kwa katiba yetu ya Kenya. Tutatoa sauti yetu. Maaskari zetu tunawaomba watupe security kila mahali.
Tumeona dunia mzima, Bangladesh, Venezuela, issues are coming up small like this, then they burn a nation. Then to recover it becomes a process. We have our neighbor here, Somalia, which is also suffering. Just because we have our neighbor here, Sudan, kulianza mambo kama haya, jeshi ikachukua. Right now that country, na watu wenye wanaiangalia in the next 30 years will be, bado Sudan ina shida. Mimi naamini kila problem inaweza tatuliwa. Naomba rais na wahusika, let us have a listening ear. Mimi naamini violence haisaidii chochote.
Swali yangu ni moja tu, ni kuuliza Gen Z walikuwa wame oblige kufanya maandamano ili Raila apate position.
Purity Kinuthia, Mtaa Wangu.